Jibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Akamwambia, bora yako wewe hujaumuliwa na chachu ya Mafarisayo.
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Imagine mtu ambaye Yesu amemkabidhi kanisa, alafu ghafla Herode anataka mkatishe maisha. Hivi unafikiri Yesu atakubaliana na hiyo habari?
Haiwezekani.
Tuwaze tu hivyo. Yesu atakubaliana na hiyo habari?
Hapana.
No. Ndio Yesu alijua haya, akamwambia Simeoni, Simeoni, nimemwona shetani amejipanga kuwapepeta kama nini, isipokuwa wewe nimekuandaa ili utakapoondoka ukawasaidie na ndugu zako.
Ngano. Yes. Yes. Oh yes, amen. Amen, amen.
Sio, unanielewa vizuri?
Amina, amina.
Kwamba nenda kawasaidie ndugu zako kwa kile ambacho Bwana alikufunulia mimi ni nani.
Oh yes.
Nataka ulifundishe kanisa likae kwenye msimamo ule ule.
Amen.
My goodness. Hallelujah.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, nimekuombea wewe. Yesu alijua kuna siku Petro atakamatwa na Herode, na Herode atataka kumuua, lakini kwa majira fulani.
Yes. Yes. Yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Amina.
Ndani ya siku 30 hizi za maombi tulizo nazo, wacha nikuombee wewe.
Oh yes. Amen.
Yapo majira ya ukoo wako, yapo majira kwenye ukoo wako.
Yes. Yes.
Mizimu najua ukifika majira fulani, fulani ataungua hatanyanyuka.
Oh yes. Oh yes.
Yakifika majira fulani, fulani atafilisika na atafilisiwa.
Oh yes. Oh yes.
Yapo majira fulani, ikifika namna fulani, fulani atafungwa, fulani atapelekwa gerezani, fulani watoto wake watateseka.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Lakini mimi niko hapa leo kwa jina la Yesu Kristo, niko hapa kukuombea, na ninataka nikuombee hata kama utaingizwa kwenye majaribu, wewe utatoka, utaenda kuwasaidia ndugu zako, maana Bwana amekuandaa kwa ajili ya ndugu zako.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Bwana amekuandaa kwa ajili ya uchumi wako.
Oh yes. Amen.
Bwana amekuandaa kwa ajili ya watoto wako.
Oh yes. Amen.
Bwana amekuandaa kwa ajili ya ndoa yako.
Oh yes. Amen.
Bwana amekuandaa kwa ajili ya uzao wako.
Oh yes. Amen.
Hakuna namna adui atakuangamiza, maana lipo kusudi ndani yako, ipo habari njema ndani yako, ipo ushindi ndani yako, ipo baraka ndani yako.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Mtu mmoja sema napokea.
Amen. Napokea. Amen.
Haleluya.
Oh yes, amen.
Akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga.
Oh yes. Kanisa.
Unajua, kwa sababu watu hawafundishi wakafunguka. Watu wakisikia mwamba wakifunga macho hivi, wanaliangalia jiwe la Ibembe, wanaona Petro ndo anafanana na jiwe la Ibembe. Haiko hivyo.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa roho wote ni mafumbo, yaani hamna jambo utalielewa kirahisi.
Yes. Amen.
Sio, unanielewa?
Amina, amina.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna wanaume wanaotaga wamezaa. Mwanaume ameota amejifungua. Yaani huo ndio ulimwengu wa nini? Kuna wanaume mwanaume anaota ana mimba kwenye ulimwengu wa roho. Si ndio? Lakini ukirudi kawaida, yamkini sasa kuna kitu cha baraka amekibeba, kinasubiri wakati wake kitoke.
Yes.
Si ndio? Si ndio?
Amen. Amen.
Halo?
Amina.
Ulimwengu wa roho ni mafumbo. Yesu akasema huu ni mwamba. Mwamba maana yake ili kanisa lisitikisike, ni lazima liwe kwenye floor.
Yes. Amen.
Watumishi wa Mungu waombe, watumishi wa Mungu wafunge.
Oh yes.
Bwana waambie namna ya kuendesha kanisa, namna ya kuwapeleka wanafunzi, namna ya kuwalea watoto, namna ya kuwalea watoto wa kiroho. Lazima waelekezwe kwa majira haya, hawa wanahitaji kitu gani?
Yes, amen. Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Sio kumwambia mtu kawaida mwezi wa 11 huwa ni sala fulani. Tuachane na kawaida. Aliyeanzisha ile sala ilikuwa ni kawaida mwezi wa 11.
Yes.
Je, ni kawaida mwezi wa 11 2024?
Don.
Si unanielewa vizuri?
Amina.
Yamkini ilianzishwa tarehe 5 mwaka wa kwanza.
Je, ni kawaida tarehe 5 ya mwaka wa kwanza inafanana na kawaida ya tarehe 5 2024 mwezi wa 11?
Hapana.
Ndio maana ya mwamba.
Yes, amen.
Ufunuo.
Amen, amen.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa mfano hapa tunashughulikia vifungo vilivyowafunga watu mikono na miguu yao.
Yeah. Amen.
Endelea kusoma.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Advertise ya kwanza kwamba Petro alikabidhiwa funguo. Naomba usikilize vizuri. Nisomee kitabu cha Isaya 22:22. Isaya 22:22.